Yule. Jamani, kulikoni tena kurudi leo? He, mama, kulikoni? Mbona unaonekana huna furaha kabisa? Acha tu mwanangu, mimi tena kwenda kwa Shamte, labda niwe hoihoi sijitambui. Unacheka, unafikiri ni mazuri yenyewe haya? Baada ya kusikitika unacheka. Yaani watoto wa siku hizi. Sasa mama, ninasikitika nini na hujaniambia nini kimekukuta huko ulikoenda? Hem, niambie mamangu, nini kimekukuta huko mpaka kurudi kwa hali hiyo? Ah, hemu niache. Naomba kaniletee maji ya kunywa, ninasikia kiu sana. Haya mama, hujataka kuniambia. Lakini pole yako.
Hapa lazima niende kwa mama nikamweleze hali ya ndoa yangu. Siwezi kusubiri.
He, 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 he. Jamani, matate. Ni nini hiki nakiona?
Shikamoo mama.
We mwana, vipi? Umepotea njia au umesahau nini huku Shamte?
Hapana mama, usiseme hivyo. Mimi ni mwanao mama. Naomba unisamehe.
Haya, niambie kimekuleta nini huku? Na ukumbuke kuongea haraka haraka. Nataka niende shamba mimi.
Mama, ndoa yangu inaenda kutumbukia shimoni mama. Nimechanganyikiwa kabisa mwanao. Sina raha kabisa. Naomba unisaidie.
Kwa hiyo mwanangu, mimi ni breakdown ya kuvuta ndoa yako hiyo inayotumbukia shimoni. Eh?
Hapana mama, sijamaanisha hivyo. Naomba unielewe.
Hivi kwanza mwanangu, akili zako ziko sawa kweli siku hizi? Hivi unafikiri hata mimi nimefikaje hapa nyumbani? Hujauliza hilo swali. Umekuja tu na maswala yako ya ndoa. Eh? Shamte.
Hapana mama, sijauliza.
Utawezaje wakati akili yako ishafukiwa ardhini mwanangu? Nakuonea mpaka na huruma mwanangu. Maskini Shamte. Tu.
Mama, naomba unisamehe mwanao. Naomba ukaongee na mkweo anielewe, anisamehe.
Unaona mwanangu, naongea swala lingine unadumbukia nyingine, maskini wa Mungu mwanangu. Ila sikia mwanangu, maswala ya ndoa ukitaka ushauri kwanza unatakiwa afuatwe mshenga na si mimi. Mshenga akishindwa ndio wazazi tunaitwa. Ndio ninachokuambia mwanangu, nenda kwanza kwa mshenga wako tuone atasemaje na atawashauri nini.
Ah. Haya mama, ngoja niwahi mjini basi nimwahi mshenga nyumbani kwake, asije akatoka kwenye shughuli zake nikamkosa.
Haya mwanangu, uwe na safari njema. Ehe, na we kaka, hizi ndoa zako siku moja zitakuja kukuua hizi. Visa haviishi, kila siku linaibuka jipya jamani.
Na wewe nyamaza kabisa, ujue chochote wewe kuhusu ndoa. Umenisikia? Nikuone tena unanyanyua mdomo wako hapo.
Mimi nilikuwa tu nataka nikushauri kaka yangu. Ila haya, ngoja ninyamaze mie.
Hasa kitambo sana shoga yangu Nana. Nilikumisi. Hivi ulipotelea wapi jamani? Wewe mwanamke jamani, kwa kujificha. Hujambo?
Unishindi mimi shoga yangu. Ni hapa hapa mjini tu tupo, sema tu ndo ubizi wa maisha umetufanya mpaka tuonekani. Hatuonani mara kwa mara. Ila nimekumisi sana na wewe.
Mimi nipo shoga yangu. Vipi bwana Samu yupo kweli? Maana mlikuwa mnaendana kweli. Maskini wa Mungu kamwacha mkaka wa watu, ukaenda kuolewa na bwana mwingine. Nana, una dhambi wewe.
Sara,
Maisha ya sasa sio kama zamani jamani. Wewe unakubali tu kupendapenda mwanaume hana mbele wala nyuma. Mwanaume ananuka vumbi. Ah, mimi hapana kwa kweli. Ila unafikiri nimeachana na Sam? Wala hata hatujaachana, tupo mpaka leo. Na huu mzigo mbona ni wa kwake?
We, Nana. Sema ukweli eti. Mimi nifikiri ndoa yako ndo imejibu. Ha, kumbe mzigo ni wa Sam. We mwanamke ni kiboko ase.
Ah, ha. Wapi? Nizae naye yeye mwanaume yule kashazeeka, mimi hapana kwa kweli. Kwanza unajua hasemi lolote juu yangu. Yaani nimemweka hapa. Mtoto wa kike niseme nini mimi? Kwanza nataka leo nikampige kitu na kitu kizito kichwani mpaka akili ikae vizuri.
Eh? Kwa nini tena Nana jamani?
Jana si nilipata sababu ya kumchemsha akili kidogo. Sasa atajuta kunifahamu. Atajuta.
Ehe, huwa nakuaminia sana. Yaani wewe ukitaka jambo lako ya lazima liwe. Ah, mwanamke unayaweza wewe.
Sina mbambamba. Yaani sinaga mambo madogo. Mwenyewe unanijua shoga yangu.
Nana, Nana mke wangu. Nana, Nana mama. Ah, si yupo. Huenda ametoka. Ngoja nimsubiri kidogo. Anaweza akarudi mida hii. Mke wangu, nimerudi hapa nyumbani nimeita kumbe haukuwepo. Ulienda wapi mke wangu?
Ili kusaidie nini nikikwambia? Ikusaidie nini? Naomba uniache.
Nauliza hivyo sababu ya afya yako mke wangu, usinifikirie vibaya.
Hebu nipishe hapa. Unajali nini? Ungekuwa unajali si ungeshanijali toka huko nyuma. Muone.
Mke wangu, naomba unisikilize kidogo. Kuna jambo nataka nikwambie.
Ongea na kusikiliza.
Nimekuwekea hela kwenye akaunti yako ya ile biashara ulikuwa unataka kufungua. Leo asubuhi nimekuwekea.
Hivi Shamte, unafikiri mimi hizo hela ndo nababaika nazo sana au? Umenoa.
Basi naomba uniambie mke wangu unataka nini ili unisamee, eh? Naumia kwa ajili yako mke wangu. Naomba unisamee mke wangu. Basi niambie chochote unachotaka mimi nitakutimizia ili unisamee.
Eh? Sijasikia. Hebu rudia tena.
Naomba uniambie unataka nini nikutimizie ili unisamee mke wangu. Ninaumia mke wangu. Na najutia kosa langu, sitarudia tena.
Oh, hiyo ni nzuri sana mume wangu. Ngoja nikwambie sasa. Shida yako si kusamehewa tu mume wangu, yaani kusamehewa tu. Sasa sikia mume wangu. Mimi ili nikusamee, naomba ununulie gari mpya kabisa, yani mpya. Range Rover. Na nyumba nzuri ya kuishi. Na kwenye akaunti yangu ya bank kiwe kibunda cha maana, yani juu cha maana. Hapo ndo nitakusamehe. Vinginevyo baba, humu ndani tutaishi kama mbwa na paka.
Hilo tu mke wangu. Hakuna lingine?
Kumbe nimetaja vichache. Kuja niongeze basi.
Hapana mke wangu, nauliza tu. Ila ni kama hayo, wiki hii yote nakutimizia mke wangu, usijali. Unatamani kula nini sasa hivi mke wangu?
Nataka ukaninunulie urojo na juisi ya ukwaju. Hivyo tu.
Sawa mke wangu, ngoja niende mjini nikakununulie. Nikuletee ule mke wangu. Nakupenda sana mke wangu Nana.
Haya, fanya haraka basi. Hello Sam.
Imelda, naomba uje dukani mke wangu.
We mwacha kunielezea utopolo wako hapa. Ha? Ina maana umejisahaulisha kabisa lilotokea jana. Leo unaniambia nije dukani. Sam. Ha.
Naomba basi unielekeze wapi ulipo ili nije tuongee vizuri mke wangu.
Sam, nieleze kilichokuleta. Si unaanza mambo mengine hapa. Sicho kilichokuleta hicho unachotaka kufanya.
Sawa mke wangu, ila niahidi kwamba utanielewa.
We muongea bwana, acha porojo zako tena.
Unajua Imelda, mimi na yule mama wala hata sio wapenzi. Sio wapenzi kabisa.
Jamani, kuna vijana wa hovyo sana. Kwa hiyo jana pale nyumbani kwako alikuja kufuata nini kama sio wapenzi? Na giza lile. Haya, nidanganye.
Sasa nisikilize mama wangu, Nikwambie ukweli wote. Lile duka tulilonalo, mimi nimefungua kwa hela za yule mama. Lakini yule mama hajui chochote juu ya lile duka. Ndio maana nikakuleta wewe pale mke wangu tufanye maisha. Uona ninavyokujali mke wangu. Mpaka nakuleta dukani, tunakaa, tunauza, tunafunga mauzo ya siku, mimi na wewe. Yule mama hajui chochote. Yule mama mimi namchuna tu mke wangu. Ila nakwambia hatujawahi kufanya chochote mimi na yule mama. Nachokuomba mke wangu, tuungane ili tumchune yule mama. Wewe mwenyewe unaniona mmeo sina ajira yoyote toka nimalize chuo. Mwaka wa 3 huu sina ajira. Wewe mwenyewe huna ajira. Kwani tusifanye hivyo mke wangu? Nakuomba mke wangu tufanye hivyo tukue kiuchumi.
Naomba niondokee hapa na mawazo yako ya kijinga. Yaani unazoea ubenteni tu mwanaume mzima wewe.
Imelda, please mama, naomba unielewe. Tutafaidika katika maisha yetu. Hatuna ajira, kumbuka mke wangu. Na unategemea nikuoe. Fikiri nitakuoa na nini? Bila kuwa na pesa. Nyumbani kwenu wenyewe wanataka pesa ndefu. Mimi nitazipata wapi? Kazi hamna. Nakuomba mke wangu tushirikiane. Tutatoka kimaisha kupitia humu humu.
Sam, yaani unaniweka katika wakati mgumu sana, yani hata sijui nifanye nini.
Fanya nilichokuambia mama. Hakuna mbadala. Fanya hicho.
Sawa Sam, ila naomba uniahidi kitu kimoja. Hutashiriki naye kitu chochote. Naomba uniahidi Sam.
Na kuahidi mke wangu mtarajiwa, hakitatokea kitu chochote na sitashiriki naye kitu chochote. Sawa mke wangu, naomba uniamini.
Sawa kama ni hivyo Sam, mimi nimeelewa. Hivi shoga yangu, hivi uliongea na mwenyekiti kweli kuhusu mama Jacob? Kakopa alafu hataka kuleta marejesho na muda umeshaisha hivyo jamani. Tutapata hela zetu kweli? Ah, bana, mimi nishachoka na kikoba chao. Kila siku linazuka jipya. Mwisho wa siku atakuja kugombana bure, washindwa hata kusalimiana. Maana hivi vikoba vya wanawake hivi vina mambo. We acha tu yani mwadawa. Yaani mwisho wa siku mambo yatakuja kuwa makubwa pale, watu tushindwe kupata hela zetu. Vikoba hivi jamani vitakuja kututoa roho. Bibi wangu anapiga mwaya shoga yangu. Mpokeleshe mdaringi wangu jamani, tumsikie anasemaje. Hello mpenzi wangu, umeshindaje?
Nataka nikusalimie tu mpenzi wangu. Mke wangu mtarajiwa. Unaendeleaje mama watoto wangu mtarajiwa?
Salama chibaba wangu. Sijui wewe umeshindaje mpenzi wangu.
Haya chimama wangu. Nikutakie kazi njema eh? Baadaye basi nitakutafuta ukishatoka kazini mama wangu.
Asante na wewe chibaba wangu. Baadaye. I love you.
Yaani shoga yangu, unaonekana
unapendwa. Una bahati sana kwa kweli. Hongera. Acha tu shoga yangu, yaani huwa najisikia raha sana nikiongea naye. James jamani ameniingia. Kwa raha ninayopata nikiongea naye, yaani mpaka najisikia haja. Baadaye baby, ngoja niende toi kidogo.
Yaani analinga siku hizi Aisha. Yaani mimi nikumwambia tu apokee simu basi ndo anapokea mbele yangu kuongea na huyo mchumba wake. Ovyo. Na nyinyi naomba mfanye kazi hapo, sio kushangaa shangaa tu. Umbea tu umewajaa. Vichwa maji nyinyi.